Nasaha zetu kwa imamu wa Al-Ghufaili Kongowea. Asa kama nasaha alizozitoa kwa tauhidi Mamburui, lakini bidhat hazikuwa ni nasaha, lengo zilikuwa ni twana. Gharadhuhu, gharadhi yake, lengo lake huyu imamu wa Al-Ghufaili, kana ta'nan la nusha, ilikuwa ni twana, ilikuwa si nasaha, kwa sababu ibara lake kisha tulipata mwisho ilikuwa ndio makusudio yake, kukashifu na kutukana na kulani, sio masala ya nasaha. Ile nasaha ilikuwa kama mfano wa takia tu za kishia, ufahamishe wasikilizaji kwamba kuwa ni wema na nasihi, kumbe kuna sumu mbovu ya tafrika kwa jina la usalafia.
Nasaha kwa watu wa msikiti unaoitwa At-Tauhid. Alhamdulillah, hili jina ni kubwa sana, Masjid At-Tauhid. Pia hapa hapa tuwatahadharisha, kwa sababu nimeona mimi i'lan wakati walipokuwa wafungua msikiti, wale watu walioalikwa pale hawaridhishi. Na hii sisemi kwa sababu ya chuki binafsi, la, si watu wa sunna. Kwa nyinyi msijiite Masjid At-Tauhid kisha mkaanza kualika walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, mkao mwatia tu ndani ya msikiti. La,
Kitu cha kwanza, kunena kwake, sikiliza vizuri, kunena kwake waloenda msikiti wa tauhid hawa si wasomeshaji. Mafumo hii ilikuwa ni maneno ya chuki, ni wasomeshaji, kwa sababu kabla ya msikiti wa tauhid kina Aliduhum alaysa kadhalik, Mwenyezi Mungu ampe msimamo, ndio alosimama kidete kuleta fikra tutapata vipi msikiti Mamburui. Kwa hivyo msalafi huzusha fikra akuleta maendeleo, haonyeshi utakia wa kuipenda sunna baada ya maendeleo na watu
na hao mnaowaita si wasomeshaji. Sisi hatutaki watu makongamano kongamano tu sijui nini a wasomeshaji, watu wasomesha.
pigana. Kwa hivyo kusema si wasomeshaji ni iftira. Mimi hapa ni msomeshaji. Al-Ghufaili huyu imamu lazima afahamu mimi ni msomeshaji, na challenge ninampa. Kama aona mimi si msomeshaji ama katika watu wa sunna wetu si wasomeshaji, atoe first class wake alonsomesha yeye, kwa kuwa ni msomeshaji alosoma miezi 6 kwa kipindi kifupi kutoka Yemen, akawa msomi kushinda walosoma miaka 10. Antoe first class wake, mimi nimtoe third class wangu kwa lengo la kuwajaribia ili ajulikane msomeshaji nani. Hakuna tena mambo ya kunini wata sasa kusahihishana. Si wamekuja na wasalafia kutoka Yemen na kutoka Madina, kama kwamba kwa watu wazima wetu hawakulitumikia gurudumu la sunna. Sunna imeletwa na wao, watatu waonyeshe sahihi. Kuzunguka zunguka kwenu kama alivyosema, mimi naona hili kuwa si mzunguko wa kidawa, ilikuwa mzunguko wa kitalii tu. Mkizunguka katika marakizi za kisufi mlikuwa mwenyewe watalii, lakini mwenye kuzunguka kidawa asemi hivyo. Mimi nimezunguka katika marakizi za kisufi na namshukuru Mungu kwa kuwa sijulikane. Taka ujulikane kwamba kwa wewe ni msalafi wa upondo usufi.
Tumezunguka kwa taarifa yenu kwa marakizi nyingi za mutasawifa visiwani Lamu, Amu kwenyewe kwetu Amu, sio na Mambrui tulikwenda kazunguka tukaangalia hivi, sitaki kuwataja na wenzangu, na mimi najua nazungumza, hakuna wengi wanaonisikia hawanijui mimi sura zangu wala nini, napishana nao wengine niwaambia wanitukana wala hawajui mimi nani. Alhamdulillah, na hiyo nashukuru sana. So utembea kuna mtu anjua nani, alhamdulillah.
Mungu kwa kuwa sijulikane, taka ujulikane kwamba kwa wewe ni msalafi wa upondo usufi. Mbona hutaki kujulikana?